Makocha wote wa mpira duniani wanajua ya kwamba the best defense is to attack. Namna rahisi ya kujilinda ni kushambulia. Yaani ukitaka kulinda goli lako, shambulia goli la mtu mwingine. Ukishambulia goli la mtu mwingine, anashindwa kushambulia goli lako kwa sababu atabakia kulinda goli lake. Si unaelewa? The best defense is to attack. Lakini hiyo pia hata katika maisha ina maana sana. Nataka niwape story moja. Ilitokea Bunju pale Dar es Salaam. Siku moja nilikuwa nasafiri na Bolt hizi, nataka nisafiri na Bolt hizi Uber. Sasa nimesimamishwa Bolt, nikakutana na dereva Bolt ana hema ana hema ana hema kama mtu ambaye alikuwa anakimbizwa. Nikamwambia, "Vipi my friend?" Dereva hizi Bolt taxi, hizi taxi zinaitwa Bolt, nyingine Uber. Akaniambia, "My friend, leo nilikuwa nife, ilikuwa nife, ilibakia hapa nife. Yaani ilibakia kidogo hivi nilikuwa napigwa risasi." Nikamwambia, "Kivipi my friend?" Dereva yule ananiambia, "Bwana, leo nilikuwa nimekodiwa na mtu ambaye anamfuatilia mke wake, alikuwa anahisi mke wake anachepuka." Sikiza story mpaka mwisho, story tamu sana hiyo. Yake story zangu huwa sio za kubahatisha, story zangu ni za kiprofesa, za kiuniversity, yaani za vyuo vikuu vile ambavyo havina choo mbovu. Unajua kuna vyuo vikuu vingi Tanzania hapa, ukienda unakuta vyuo vimejaa kama huko Dodoma, Dar es Salaam hapo unakuta sijui wapi Mwanza, unakuta vyuo vikuu sitavitaja, lakini nikishasema nafikiri nimetaja hiyo mikoa, ameshajua nataja vyuo gani. Ukienda ukuta vyuo vimejaa, yani vyuo vimejaa, wanafunzi wanajisaidia. Unashindwa kujua wanafunzi wanasoma vyuo vikuu au wanasoma primary school. Mavyoo yamejaa, mavyoo hovyo kabisa. Kwa hiyo nawapa nondo za kiprofesa za kutoka chuo kikuu ambacho kiko safi, vyuo vyake viko safi. Vyuo vikuu hivyo viko Ulaya, viko Marekani, Harvard, Oxford, Cambridge na vyuo vingine, Massachusetts Institute of Technology. Na hapa stori za kiprofesa. Sasa huyu jamaa bwana, sasa sikiza hivi. Huyo jamaa alikuwa anahisi mke wake kwamba anachepuka. Sasa mke wake anaondoka saa 11 kwenda kazini, akawa anaishi tu mazingira yasiyo mazuri. Sasa siku moja akamfuatilia mke wake ameondoka, pap, jamaa akaita taxi tu, wakaanza kumfuatilia yule mke wake. Mke wake akaondoka pap, mguu kwa mguu, mguu kwa mguu, kona to kona, kona to kona, break to break, break to break. Wakaenda pap, mara wakaingia kwenye lodge iko Bunju kule Dar es Salaam, maeneo ya Bunju Dar es Salaam, Bunju, akaingia pap ndani. Remember, nataka niwaambie the best defense is to attack. Nataka niwape mfano mzuri sana utawasaidia katika maisha yako. Sikiza mpaka mwisho usihofu bando. Bas. Ilivyoingia ndani kwenye gesi, jamaa akajua, "Ah, hapa mke wangu hapa anaenda kupelekewa moto hapa, tuko na wanaume wawili hapa." Aya, roho ikaanza kwenda mbio. Yaani roho inaenda mbio kama sijui kama umekaribia kifo. Unaona mke wako anaingia loji. Afu na gari nyingine kaingia loji, Land Cruiser V8. Jamaa akaanza, ai! Ah, yaani huyu mke wangu anakutana na watu wenye ma V8, magari ya kufa, magari mazito mazito. Jamaa, yani moyo kaenda kwa akapaniki, akaanza kutetemeka hivi. Sasa dereva, yule dereva anadisha, jamaa akaanza kutetemeka hivi. Sasa kumbe yule dereva naye alikuwa ameandaa mabouncer, ameandaa watu wa kora fulani wakivamia mle guest, wamkamata yule jamaa, alafu sijui wamfanyeje, sijui wampelekee moto, sijui wampake mafuta, wampididi, I don't know. I don't know. Kama Pididi alikuwa anahusika. Yaani hii story, sikiza mpaka mwisho. Basi bwana. Sasa unajua ukikuta mtu anatembelea gari la magari expensive kama V8 au ma Range Rover new model au ma Lexus, sijui ma Mercedes new, huyo mtu umheshimu, naye ni master. Hakuna tajiri mjinga duniani, matajiri wote ni master na lazima ajue anajihami. Basi jamaa wameingia ndani mule kwenye guest, basi na jamaa na mabouncer wake nao akavamia vup, akavamia pale ni nini, wakaingia mule wakagonga mlango. Sasa alivyogonga mlango, yule jamaa aliyekuwa na mwanamke wa mtu mule ndani, sijui alikuwa ameshaanza ndo romance romance, unajua romance tena, baby baby, mara amekushika huko, amekushika huko, mara amemshika hapa, amemshika hapa, amemshika hapa, amemshika, mwili umeshaanza kuchemka. Jamaa akasikia ngong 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 ngong, pua pua. Jamaa naye ni master. Kumbe akati ameanza kufanya hizo romance ni nini, kachukua bastola kaeka pale juu ya meza. Alivyochukua akachukua pap, akachukua mashine yake, hajavaa hata boxer, kachukua mashine yake boxer pa. Jamaa amegonga mlango pup, akapiga risasi moja juu pa, akapiga pili pa. Kumbe wale mabouncer, mwingine akazimia pale pale, akakatita miguu juu, yani risasi imepigwa pembeni, yule bouncer uchwara, bouncer sijui wale mabouncer wa Manzese akaanguka, akafikiri kapigwa risasi chini.
Akazimia baada ya kusikia risasi. Wale jamaa wakatoka nduki. Yule jamaa aliyekuwa ameenda kufuata mke wake akaacha na hata ile bolti akaona kama inamchelewesha akakimbia nduki, na yule jamaa mwenye kigari chake nje pale na kile kiuba chake taxi naye nduki, yani ni vurugu mechi. Wakakimbia. Yule jamaa mwenye mke, yule jamaa aliyekuwa ameenda amelala na yule mwanamke yule mwizi, akaondoka na gari yake nduki. Kwa sababu alitumia principle ya the best defense is to attack. Akawaattack wale jamaa waliokuja kumkamata, wakakimbia, akawazidi ujanja, kwa sababu naye alikuwa ni master. Yaani huwezi kama unatembea wanawake za watu, my friend, na wewe sio master, watakuja kufanyia watu kitu kibaya. Kama unatembea na wake za watu, hakikisha kwamba ni master kama mimi field marshal. Yaani huwezi kuwa unatembea tu na wanawake hivi kizembezembe. Lazima uwe mjanja, ujue namna ya kumaneuver, ujue namna ya kuescape. Kutembea na watu na wake za watu ni hatari sana. Unaweza ukajuta, unaweza ukajiua. Watu wakikukamata, ukutana na mtu naye ni master, my friend, utakufa. Usipende kutembea na wake za watu, ni hatari sana. Wanawake za watu wengine wao wanatongoza wanaume. Na hata mimi kuna wengine hapa ni mablock kwenye simu, umeelewa? Na vile ma video na nitafuta kwenye simu na wao wanawablock. Umeelewa? Kwa sababu najua ni hatari. Japo mimi ni master, lakini najua ni hatari. Basi yule jamaa akatoka nduki. Wote yani ikawa ni nduki, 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 nduki. Lakini sasa yule jamaa akaja akachana na mke wake. Mimi alinipa hizo story ni dereva wa Uber. Jamaa akaja akachana na mke wake kwa sababu akaona sasa nimekamata hapa, siwezi tena kuendelea na wewe, ndoa ikafa. Lakini pia vijana msiogope kuoa kwa sababu ya hiyo story kama hizi. Umeelewa? Yaani wewe hata kama watu wanakamatana ugoni usiogope kuoa. Hizo ni ajali kazini. Umeelewa? Ajali kazini. Ukiwa mwanaume unatakiwa kuogopa eti kuoa kwa sababu eti wanawake wanachepuka. Hapana. Bora naona unachepuka na wanawake wengine. Hii ni mambo ya kawaida tu, ni ajali kazini tu. Uweze ukasema unaogopa kusafiri kwa sababu kuna ajali. Uweze ukaogopa kupanda ndege kwa sababu ndege zinadondoka. Uweze ukaogopa kula kwa sababu unajua sijui utapata kisukari sijui nini. No, no, no. Maisha yana changamoto zake. Hizo ni kesi tu ndogo ndogo zipo katika jamii. Ndio utamu wa maisha huo. Unaoa mke saa nyingine watu wanakulia mke wako na wewe saa nyingine unakula wake za watu. Yaani dunia ina changamoto zake na usiogope sana hizi changamoto, umeelewa? Hata kama mke wako akiliwa, wewe tafuta mke mwingine uoe, umeelewa? Usiogope maisha. Yaani maisha yana nani? Ni kama kocha tu, umefungwa goli na utafunga siku nyingine, au unaweza ukafunga mpaka ligi ikashuka, unatafuta namna ya kurudi. Umeelewa? Maisha ni kupambana, kupambana, sio umekaa tu, unaingia front line, front line, front line, front line. Umeachika na mpenzi wako, tafuta mwingine. Sijui umeachwa, tafuta mwingine. Usikae tu unasema eti sirudi huko, moyo wangu umeumizwa. Umeumizwa vipi? Unatakiwa uumizwe mpaka uwe sugu, uwe sugu mpaka kiasi kwamba sasa you don't even care. Follow for more videos hapo, andika Professor Shusha Madini, Professor Vunja Mgodi. Leo niko kwenye makaravati. Unajua karavati hizi? Niko kwenye makaravati. Mimi ni engineer, lazima nikae karibu na makaravati.